Sasa ninayo heshima kubwa kumkaribisha amiri wetu na shehe wa twarika Sheikh Mubarak Salum ili aseme neno fupi, alafu akukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii. Amiri, fali tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia rehma na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutawasal mashekhe zetu, walimu wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi waandamizi wa serikali na chama, shekhe langu, shekhe la mkoa, Mheshimiwa waandamizi, mashekhe, viongozi wa baraza, walinzi wangu, kivipenzi zangu, mahbibi sharifu, mrudi wenzangu, mnamwona Sheikh Salim hapa? Yuko ndani hapa au hamwamini? Sheikh Salim yuko hapa na tunaona jinsi gani alikuwa akiishi na watu, msole Mtume, na jinsi gani tumeonyesha tumepokea nini kutoka kwake: ushikamano, kupendana na amani. Bango lile pale ukisoma, yale ndo maneno yake makubwa: shikamaneni, pendaneni, sameheaneni, sameheaneni, ndipo mtakapofanikiwa. Swali Mtume. Nami nawaambia ndugu zangu na kuhusiana nafsi yangu, tuonyeshe heshima ya shekhe wetu. Katufundisha nini? Tumesoma nini kutoka kwake? Tumekopi nini? Tumuheshimishe. Miaka yake yote hajui dunia ikoje. Alitupa dunia mgongoni, akhera mbele yake. Msole Mtume. Ushahidi upo mkubwa sana. Ukimpa milioni 10 sasa hivi, njoo kesho hata mia hana. Msole Mtume. Kagawa yote. Je, mimi na wewe enda kununua kiwanja kwa Mrombo, ungeshajenga kagorofa, ungeshawa mke wa tatu, mke wa pili. Lakini mashallah anasema huyu hizi ibilisi kanitesti nazo na mimi namtesti ibilisi, anagawa zote. Nani waweza hapa hiyo? Kisa kimoja nitawapa, kisa kimoja nitawapa cha kweli kabisa. Bado siku 4 ifike yaumul Idi, kaletewa milioni 16. Swali Mtume. Nikajua hapa tumeupatia, nikajua leo nguo zinapatikana hapa safi kabisa. Lo, kachukua mfuko usa kagawa we, hazijesha wapi? Kaja saa 12 jioni hata mia hana. Najua mzee kenda, kirudi tunapoela nguo zaidi. Kaja mikono nyuma, salamu alaykum, tena mkali kweli kweli, hataki mazoea. Tujivunie kuwa na shekhe wa aina hiyo, katuachie matunda. Leo tunajuana kisa yeye. Sorry Mtume. Mimi kama ningekuwa tajiri mimi mngenijua nyinyi, tungelijuana. Angelikuwa shekhe yule anataka majumba magorofa, mimi natembea VX bwana, uzi niona kwanza, umri mdogo sana, lakini katufanya tuwe moja, kashuka chini, sote tunamfuata yeye, shuka chini. Sorry Mtume. Tukao wote wasamina. So sikiza futi, sikiliza futi hii. Ndugu zangu, nahusia tena na kuhusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu kwa lillahi, tumche Mwenyezi Mungu. Yaumul hisabu ikifika, tunashuka mkono na yeye. Huyo kwa Sheikh Said Swali za dini, huyo kwa Abdul Qadir, huyo kwa Sayyid Muhammad, kwa Jibril peponi, si ndio? Haya, wewe ulioanza mangonjongo atakushika nani? Tuambiane kweli, kama Sheikh Salim katufundisha mgawanyiko, tugawanyikane tu.
Kama Sheikh Salam kutufundisha mambo ya ovyo ovyo, tufanye ovyo ovyo basi tuende peponi. Kama atufundisha majungu basi tupige majungu kweli kweli tuende peponi, si ndio? Lakini katufundisha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tushikamaneni. Nitalishe muda sana, mridhike na haya. Mheshimiwa mgeni rasmi.